Zaidi ya shilingi bilioni 29.8 zimekusanywa kama mapato ya ndani na halmashauri ya wilaya ya Chunya katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023. Makusanyo hayo yanaifanya halmashauri hiyo kuvuka lengo la ukusanyaji wa mapato ambalo lilikuwa ni shilingi bilioni 27.9 katika kipindi hicho. Akitoa taarifa kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, mwenyekiti wa baraza hilo Bosco Mwanginde amesema kuwa kutokana na makusanyo hayo halmashauri imevuka lengo kwa zaidi ya asilimia 106.
Ndugu waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa na wataalamu tuliopo hapa pamoja na waandishi wa habari. Katika kipindi cha robo ya nne kuanzia mwezi Aprili hadi Juni 2023, Halmashauri ya Wilaya Chunya kupitia sekta ya zake zimeendelea kufanya majukumu mbalimbali. Naanza na mapato ya mapitio ya bajeti ya 2022 2023 hadi Juni 2023. Waheshimiwa madiwani na viongozi na wataalamu tuliopo hapa, katika bajeti 2022 2023 halmashauri iliidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 27.9 kutoka katika vyanzo vya ndani na nje. Hadi kufikia Juni 30, 2023 tumeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 29.8 sawa na asilimia 106. Naomba tujipigie makofi. Ya lengo la kiasi ambacho kilikuwa ni shilingi bilioni 27, kwa jumla ni sawa na asilimia 117, yani mapato ya serikali kuu pamoja na mapato ya ndani. Makusanyo ya jumla ya halmashauri kuanzia mwezi Julai hadi Juni 2023, Juni 30, ambayo ni sawa na asilimia 106.9, yameongezeka kwa asilimia 6.9 ya lengo la makisio ya mwaka, kwa maana kwamba katika mapato ya ndani tumeongezwa kwa asilimia 6.9.
Kwa upande wake, Venansi Luwagila, afisa uhamiaji wilaya ya Chunya, ameliomba baraza hilo kutoa elimu kwenye jamii, hususan elimu juu ya udhibiti wa wimbi la wahamiaji haramu.
Ndugu zangu, katika maeneo tunayoishi tunafikwa na wageni. Kwa hiyo rai yangu, naomba sana tusikae nao bila kujua walikotoka, kwa sababu wahamiaji haramu wana madhara, na madhara yenyewe katika jamii yetu ni pamoja na ujambazi. Wanatuletea tabia au desturi tofauti na desturi tulizozizoea katika maeneo yetu. Najua tuna zile kamati zetu ngazi za vijiji ambazo zinasimamia masuala ya usalama, tukazifanye ziwe hai, ziwajibike. Zinapoona wageni au watu ambao hawafahamiki, basi taarifa zitolewe ili tuweze kujiridhisha kama wapo kihalali au wapo katika ile grupu ambayo tunasema la wahamiaji haramu. Kwa hiyo sasa hivi kuna vibali vinaanza kutolewa kwa wageni ambao wanatoka katika nchi ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo unapohitaji vibarua, usisite kufuata taratibu ili uweze kuwatumia vibarua kutoka nchi jirani. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuja katika ofisi ya uhamiaji au kuwaagiza wale wakulima ambao wanawatumia wageni wafike katika ofisi zetu za uhamiaji, tutawapa utaratibu. Na vibali vyetu vinatolewa kwa miezi 3 na kinaweza kuongezwa tena muda kwa miezi 3, jumla ni 6 ndani ya mwaka mmoja. Na ada zake ni nafuu, ni 50,000 tu. Bila kufuata taratibu, tutakapokukamata maanake utalipa $600 kwa kila mfanyakazi.
Aidha, Lutufyo Mwambungu, mkuu TAKUKURU wilaya ya Chunya, amewasihi madiwani hao kuwa na ushirikiano sambamba na kukagua miradi mbalimbali kwa kuwa jamii inaamini kupitia wao, kwani kuto kukagua miradi kunaweza iletea hasara serikali.
Baraza la madiwani linaweza likasaidia kujenga misingi thabiti ya makusanyo katika halmashauri yetu, badala ya kusema ni fulani ni fulani, mkurugenzi ndio amefanya hivi. Tutengeneze misingi ambayo kwamba hata akija mwingine malengo yanatekelezwa kama ambavyo yamepangwa. Kingine ni kwenye miradi. Kimsingi tumehimiza sana kuhusu miradi na waheshimiwa madiwani, kule tunakotoka kuna miradi inatekelezwa, lakini kuna miradi ambayo hata ukiona kwa macho wakati fulani inaleta shida kidogo, kwamba hata diwani alikuwa hapiti kwenye miradi yake iliyoko kwenye kata, kwenye vijiji. Kwa nini inakuwa hivi? Tumeenda pale Mafyeko, tiles zinaleta kichefuchefu, lakini watu wako kule, wataalamu hawezi kuwepo kila siku zaidi, au watafika mambo yameharibika. Kwa hiyo tuhimizane sisi wenyewe, mheshimiwa madiwani, kuwa sehemu ya utekelezaji wa miradi katika kata zetu.
Katika hatua nyingine, katibu tawala Anaclet Michombero akimwakilisha mkuu wa wilaya Chunya amewapongeza madiwani hao kwa kutokuwa miongoni mwa halmashauri tano zilizo kwenye sakata la ubadhirifu wa fedha kupitia mashine za ukusanyaji wa mapato, ambapo amewataka kuendelea kusimamia kwa umakini fedha na miradi katika maeneo yao.
Binadamu tumekuwa na kasumba ya kumpongeza mtu aidha baada ya kustaafu au baada ya kutokuwa na sisi duniani, lakini ni jambo jema tukapongezana tukiwa bado tuko kwenye majukumu yetu au tukiwa hai pia. Si jambo rahisi kufikia asilimia 117.8. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze kwa sababu tumefikia hizi asilimia, nafikiri kwenye halmashauri za mkoa wetu ziko 7, ni halmashauri mbili tu ambazo hatuko kwenye ile kashfa ya matumizi ya mtandao. Kwa hiyo niwapongeze sana. Ni kwa sababu ya ushirikiano uliopo. Kwa hiyo niwaombe tu hata mwaka wa fedha tutakapokuwa tunaanza tuendelee na moto huu huu.
Kwa upande wake, Elia Chigoji akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amewataka madiwani hao kuhakikisha wanaongeza vyanzo vingine vya mapato ili kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Vitabu vyetu vya hesabu, kama utakumbuka, juzi tulikuwa hapa kupitisha vitabu, tumeshawasilisha kwa SEA na jana nilikuwa naye jioni. Kwa hiyo halmashauri zote ikiwemo pamoja na hii ya Chunya tumeshawasilisha vitabu vyetu kwa CAG tayari kwa ajili ya ukaguzi. Kikubwa tu pia ni wasisitize na kuwaombeni kwamba tuongeze nguvu katika ukusanyaji wa mapato, kwani hadi sasa tuko nafasi ya pili, tuko vizuri, lakini sasa tuongeze nguvu ili yale mapato tunayokusanya pia tukazidi kuibua vyanzo vipya vya mapato, ili siku za usoni tuwe na vyanzo vingine na tusizidi kutegemea tu kwenye ushuru peke yake.